Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir afikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya wafanyakazi wa misaada, tutatazama changamoto wanazokutana nazo katika kutekeleza majukumu yao. Na tutasikia pia kutoka kwa mpishi huyu aliyepika kwa siku 3 katika juhudi za kuvunja rekodi ya dunia ya kupika kwa muda mrefu zaidi.
Na katika habari za michezo siku huu, mtihani wa pili kwa United. Baada ya kuchapwa mara mbili msimu uliopita na Wolves, je, vijana wa Solskjaer wataweza kubadili uteja wao?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Sudan aliyepinduliwa Omar Hassan al-Bashir amefikishwa mahakamani hii leo kukabiliana na mashtaka ya ufisadi. Bwana Bashir aling'olewa mwezi Aprili mwaka huu baada ya miezi kadhaa ya maandamano na ndio ikawa kikomo cha utawala wake wa takriban miaka 30. Anakabiliwa na mashtaka yanayohusishwa na kuhodhi fedha za kigeni, rushwa na kupokea zawadi kinyume cha sheria. Zuhra Yunus amekuwa akifuatilia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Omar al-Bashir ndani ya kizimba akizingirwa na askari wa usalama chungu nzima, jambo ambalo lisingefikirika. Mpelelezi mmoja ameiambia mahakama kuwa Bwana Bashir amekiri kupokea fedha taslimu dola milioni 90 za Kimarekani kutoka kwa mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Mbali na mashtaka hayo, pia anakabiliwa na makosa ya uchochezi na mauaji ya waandamanaji waliopinga utawala wake kwa miezi kadhaa. Hata hivyo, hakutakiwa kusema lolote kuhusu mashtaka hayo na pia hajafunguliwa mashtaka yoyote juu ya mgogoro wa Darfur. Wakati huo huo, mwishoni mwa juma vifijo na vigelegele vilisikika baada ya utiaji saini wa serikali ya mpito. Rika zote wakiwemo vijana walidhihirisha furaha yao baada ya majenerali na viongozi wa upinzani kukubaliana mwongozo utakaodumu kwa miaka mitatu. Utiaji saini huo ulioshuhudiwa na mawaziri wakuu wa Ethiopia, Misri na rais wa Sudan Kusini umefikia muafaka wa kubadilishana wenyekiti kwa kipindi hicho. Hemeti ambaye ni kamanda wa jeshi la RSF ameahidi kutovunja makubaliano hayo ambayo ametia saini pamoja na Luteni Jenerali Abdel Fattah Abdurrahman Burhan wa baraza la jeshi na Ahmed Al-Rabi kutoka muungano wa watetezi wa demokrasia. Kumekuwa na hisia tofauti kutokana na tukio hili, hasa ukizingatia baadhi bado wanalaumu jeshi la RSF kwa mauaji ya zaidi ya watu 120 katika ghasia za mwezi Juni.
هسي يعني ما اقول لك انه انا بثق فيه، يعني انت لما
Siwezi kusema na waamini, lakini tuna matumaini ni mwanzo wa mambo mazuri. Ndiyo, tunawaamini, lakini si kwa 100%, na tunaomba iwe kheri.
زي ما بقول ما بيعلم بالقلوب الا الله.
عندنا ناس مفقودين كتار يعني.
Bado kuna watu hawajulikani walipo. Tunaiomba serikali warejeshe watu hao. Sherehe tuliyonayo si kwa sababu tuna serikali ya kiraia, ni sherehe ya waliojitoa mhanga, kwa sababu haki zao zitaheshimiwa. Sasa ni wakati mwafaka wa kuuliza kuhusu wale waliopotea. Kwa hiyo bado hatusherehekei.
نحن حنطالب بحق الناس المفقودين. نحن لسه ما احتفلنا.
Huku ikionekana Omar al-Bashir atapewa hukumu stahili na utiaji saini nao ukileta matumaini, baadhi bado wanatia mashaka hatma ya nchi yao ya Sudan. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Omar Hassan al-Bashir kufikishwa mahakamani. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Syria imeilaumu Uturuki kwa kupeleka magari yaliyobeba silaha hadi mpakani na kuingia kaskazini magharibi mwa Syria kuwasaidia waasi kupigana na majeshi ya serikali yanayosonga mbele kwenye mji mkuu wa mji muhimu wa Khan Sheikhoun. Wizara ya mambo ya nje mjini Damascus imeeleza kuwa hatua hiyo ni uchokozi. Kuna taarifa kuwa mashambulio ya anga ya Syria na Urusi yametumiwa ili kujaribu kuzuia msafara wa magari hayo yaliyobeba silaha. Tunaomba radhi kwa picha tofauti hapo. Kesi ya mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania Eric Kabendera imeahirishwa hadi Agosti 30. Bwana Kabendera unayemwona hapo anakabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kutakatisha mamilioni ya shilingi. Wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon ameomba kesi iahirishwe kwa kuwa upelelezi bado haujakamilika. Polisi magharibi mwa Uganda wanasema watu wasiopungua 18 wameuawa wakati gari la mafuta ya petroli lilipopoteza mwelekeo na kuripuka baada ya kugongana na magari mengine manne siku ya Jumapili. Polisi wamewataka ndugu wa waathiriwa kutoa sampuli za asidi nasaba DNA ili kuzisaidia mamlaka kulinganisha na miili ya waathiriwa ambao baadhi yao wameungua kiasi cha kutotambuliwa kirahisi. Naam, leo dunia nzima imekuwa ikiadhimisha siku ya kuwakumbuka wafanyakazi wanaotoa huduma za misaada ya kibinadamu, huku shirika la Msalaba Mwekundu likitangaza mwongozo mpya wa kuwalinda wafanyakazi wake kufuatia shambulio la mwaka 2003 katika ofisi ya Umoja wa Mataifa mjini Baghdad nchini Iraq, ambapo watu 22 waliuawa katika mlipuko wa bomu. Ilikuwa tarehe 19 Agosti na kutangazwa kama siku ya kuwakumbuka wafanyakazi wa misaada kote duniani. Alex Muridhi ana maelezo zaidi akiangazia zaidi Sudan Kusini.
Mwongozo wa sera mpya kuhusiana na wafanyakazi wa misaada ni muhimu sana sasa kote duniani. Hii ni kwa kuwa vitisho zaidi vimeongezeka kwa wale wanaojitolea maishani kuwasaidia wengine. Wafanyakazi wa afya wanaopambana na Ebola wamekuwa wakishambuliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna hatari ya mfanyakazi wa shirika la misaada kuuawa katika mlipuko wa bomu au kutekwa nyara nchini Afghanistan au Syria. Wafanyakazi wengi wa misaada wana nia ya kuhakikisha watu walio katika maeneo yenye mizozo wanapata huduma na bidhaa muhimu. Kwa mfano, watu karibu milioni 7 au asilimia 60 ya raia wa Sudan Kusini hawajui chakula chao cha leo watakipata vipi. Tatizo hili la chakula limejitokeza kufuatia vita vya muda mrefu tangu mwaka 2013, ikiwa ni pamoja na mavuno ya kutoridhisha, watu kulazimika kuyahama makao na rasilimali za raia kuendelea kupungua. Kufuatia mapatano ya amani ya Septemba mwaka 2018, baadhi ya wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu wanayafikia maeneo fulani kwa urahisi, lakini kuna sehemu za nchi ambazo maisha ni magumu sana. Wengi wanakubaliana kwamba matatizo kama njaa Sudan Kusini yamesababishwa na binadamu kutokana na mizozo. Lakini ikiwa jamii itawezeshwa, huenda ikafanikiwa kujitegemea tena.
I was a refugee in Kenya, in Kakuma, and
Nilikuwa mkimbizi nchini Kenya, Kakuma, na nilifaidika kutokana na huduma za WFP. Sasa nafanya kazi na WFP Sudan Kusini, na ninapenda kufanya kazi na jamii. Napenda kutoa huduma nzuri kwa jamii. Wanastahili usalama, wanastahili uaminifu, wanastahili heshima kutoka kwangu.
deserve integrity. They deserve dignity.
Kwa serikali kutoa nafasi kwa mashirika ya kibinadamu, huwa yanafanikiwa zaidi kwa kuwaelimisha raia na kuimarisha mbinu na juhudi zao za kujisitiri na kujisaidia wenyewe. Vilevile usalama huyawezesha mashirika kusafirisha chakula na usaidizi wa aina nyingine kwa barabara, mito na ikibidi kwa ndege. Bila shaka ni vyema zaidi ikiwa mizozo haitakuwepo, lakini inapotokea ni vyema pande zote kutoa nafasi kwa wafanyakazi wa mashirika ya misaada kutekeleza wajibu wao. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Sudan aliyepinduliwa Omar al-Bashir amefikishwa mahakamani hii leo kukabiliana na mashtaka ya ufisadi. Bwana Bashir aling'olewa mwezi Aprili mwaka huu baada ya miezi kadhaa ya maandamano na ndio ukawa kikomo mwisho wa utawala wake wa takriban miaka 30. Shirika la Msalaba Mwekundu limetangaza mwongozo mpya wa kuwalinda wafanyakazi wa kutoa Huduma katika mashirika ya misaada wakati dunia nzima ikiadhimisha siku ya kuwakumbuka wafanyakazi wote wa misaada ya kibinadamu kufuatia shambulio la mwaka 2003 dhidi ya ofisi ya Umoja wa Mataifa mjini Baghdad. Naam, Rais John Magufuli wa Tanzania ameiomba jumuiya ya kimataifa ya kuiondolea vikwazo Zimbabwe, akisema vikwazo hivyo havitatizi Zimbabwe peke yake bali eneo zima la mataifa wanachama wa SADC. Bwana Magufuli amesema hayo katika mkutano wa nchi 39 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, wakati akipokea wadhifa wa wenyekiti wa jumuiya hiyo kutoka kwa Rais wa Namibia. Egan Sala anatuarifu zaidi.
We have His Excellency.
Kutoka Namibia sasa ni Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anapokea kijiti cha uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika SADC kutoka kwa Rais wa Namibia. Baada ya miaka 16, mkutano huu wa SADC unafanyika tena kwenye ardhi ya Tanzania. Ni katika mkutano huu wa wakuu wa nchi za SADC ambapo mwenyekiti mpya wa jumuiya hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameiomba jumuiya ya kimataifa kuiondolea vikwazo Zimbabwe, kwani vikwazo hivi anasema haviathiri Zimbabwe peke yake bali vinaathiri jumuiya nzima. Zimbabwe iliwekewa vikwazo na jumuiya ya kimataifa chini ya utawala wa Rais Robert Mugabe.
Excellencies, shortly I have mentioned that SADC region
Kama nilivyotaja awali kuwa SADC ni eneo la amani na ni thabiti zaidi kuliko sehemu nyingine katika bara hili. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba eneo hili halina migogoro yoyote. Baadhi ya nchi zetu bado zina migogoro.
conflict situation still exists.
Mkutano huu umeibua hoja za kisiasa na kiuchumi, huku nchi wanachama wakinuia kushirikiana kuzivusha nchi zao katika dimbwi la umasikini, na kwa pamoja wamepitisha lugha ya Kiswahili kuwa ni miongoni mwa lugha nne rasmi zitakazotumika katika mikutano ya SADC.
Kutumia Kiswahili ni heshima, kwa sababu kwa mara ya kwanza tutakuwa tunatumia lugha ya Kiafrika. Lugha zinazotumika sasa, Kiingereza, Kireno na Kifaransa, zote ni lugha ambazo tulirithi. Lakini pia itakuwa ni nafasi nzuri kuimarisha umoja na uelewano kati ya nchi za SADC.
Baadhi ya washiriki wanasema mkutano huu umeibua fursa mbalimbali ambazo iwapo zikitumika ipasavyo zitasaidia nchi wanachama wa SADC. SADC ilianza ikiwa na nchi wanachama watano tu zilizokuwa na lengo la kupigania uhuru kusini mwa bara Afrika na baadaye kubadilisha dhima na kujikita katika ukombozi wa kiuchumi miongoni mwa nchi wanachama, huku Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi waanzilishi. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Naam, wawekezaji katika moja ya maduka makubwa kabisa duniani Walmart wanasubiri kuona kama kampuni hiyo imeathirika kutokana na vita vya kibiashara baina ya Marekani na China. Mauzo yao kwa njia ya mtandao yameongezeka kwa asilimia 41 katika kipindi cha mwaka uliopita, kwa vile imeongeza maelfu ya bidhaa mpya katika mtandao ili kushindana na kampuni kama Amazon. Lakini vita vya kibiashara ni tishio kubwa, kwani duka la Walmart linategemea bidhaa kutoka China. Hivyo ikiwa bei itapanda, kampuni itabidi iamue kama itakabiliana na gharama au badala yake kuwatoza wateja fedha zaidi. Suluma Kasim anatueleza.
Kwa kampuni zinazouza bidhaa za rejareja kama Walmart, ushuru huu unaathiri biashara. Lakini kitu ilichokifanya Walmart ni kujidhibiti wenyewe kutokana na mipango yake ya kulimbikiza bidhaa mapema. Hata hivyo, wekezaji anataka kujua kampuni itaendelea vipi kukabiliana na vita vya kibiashara ambavyo haelekei kama vitamalizika hivi karibuni. Lakini wateja hawa wa Walmart hapa New Jersey wana wasiwasi kuhusu swala jingine kabisa.
I heard that they're taking away violent video games, but they won't stop selling guns, which is something that doesn't make sense to me.
Nimesikia wataondoa video zenye michezo ya fujo, lakini hawatosita kuuza bunduki, kitu ambacho hata kiingia akilini mwangu.
It's a family shopping place. I don't think maybe if they open like a separate store for the guns and stuff like that, that's different.
Hapa ni pahala ambapo familia huja. Labda wangefungua duka jengine la kuuza bunduki na vitu kama hivyo, ni kitu tofauti, lakini sio hapa Walmart, hapana.
But not in a Walmart, no.
Mashambulizi yaliyowaua watu wengi hivi karibuni Texas na Ohio yamesababisha kutolewa wito mwingine zaidi kwa Walmart iache kuuza bunduki na vitu kama hivyo. Ijapokuwa bunduki zinazouzwa Walmart hata ifiki 1%, bila shaka kampuni hii itajadili suala hili na soko kuu la fedha la Wall Street. Lakini Walmart inataka kuona vita vya kibiashara na China vinamalizika. Na mdadisi mmoja anaamini kuwa kampuni hii itaweza kuchangia sana katika kufanikisha hilo.
Walmart can be the proverbial Ben Franklin ambassador between the PRC and the U.S.
Walmart inaweza kuwa ni maslahi ya pamoja ambayo inaweza kuzihamasisha China na Marekani kufikia suluhu madhubuti ya ushirikiano kuhusu swala la ushuru.
government to come up with a constructive, cooperative resolution on the tariffs, because Walmart, with operations from the PRC and worldwide, is even more influential than Amazon or any companies serving the consumer anywhere in the world.
Kwa sababu Walmart ikiwa na shughuli zake kutoka China hadi duniani kote ina ushawishi mkubwa zaidi kuliko hata Amazon na kampuni nyingine zinazowahudumia wateja kokote duniani.
Uamuzi wa utawala wa Trump kuchelewesha kuongeza ushuru mpya katika baadhi ya bidhaa mpya kutoka China ni habari nzuri kwa wauza rejareja kama Walmart. Inamaanisha kwamba wakati huu wa likizo na watu watakwenda madukani, haitaathiri jambo. Na pia itatoa fursa kidogo kwa Walmart kuwa mpatanishi. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo tutaona nani na nani wametajwa kuwania tuzo ya goli zuri zaidi katika kandanda msimu uliopita. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke, tukutane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante Salim. Ligi kuu ya England mechi za pili zinakamilika usiku huu kwa Manchester United kukutana na Wolves kwenye mchezo ambao unatarajiwa kuwa na vuta ni kuvute. United watakuwa ugenini katika mchezo huu baada ya kuwafunga Chelsea katika mchezo wa kwanza Old Trafford, na Ole Gunnar Solskjaer atakuwa na matumaini ya kuendeleza ari walioonyesha. Wolves ambao walilazimisha sare dhidi ya Leicester kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi watataka kuchukua pointi zao tatu za kwanza kwa msimu huu. Na Wolves watakuwa na matumaini kwa kutazama rekodi ya msimu uliopita ambapo waliwachapa United katika mechi zake za nyumbani katika ligi na kombe la FA. Michuano ya All Africa Games inaanza leo nchini Morocco na wanamichezo zaidi ya 6,000 kutoka nchi mataifa yote 54 ya Afrika wamekusanyika kuchuana kwenye michezo takriban 30 tofauti. Michuano ipatayo 17 itahesabika kama ya kufuzu kucheza Olimpiki. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi ametuandalia taarifa hii kutoka Morocco.
Ni siku ya kujivunia kwa taifa la Morocco. Ni mara ya kwanza kabisa kwa nchi hii kuandaa mashindano haya ya All Africa Games. Halikadhalika ni mara ya kwanza kabisa kwa mashindano haya kuwa na washiriki kutoka mataifa yote 54. Ni mashindano ambayo yanatazamiwa kuwa ni kama mtihani kwa taifa hili kuonyesha uwezo wao wa kuandaa mashindano ya kimataifa. Morocco imejaribu mara sita kupewa idhini ya kuandaa kombe la dunia, lakini hawajaweza kupata nafasi, na pia kadhalika wameweza kupewa nafasi nyingine tena ya kujaribu bahati yao ya kuandaa mashindano ya mwaka 2030. Morocco pia inapania kuwa taifa la kwanza kuwahi kuandaa mashindano ya Olimpiki, na maafisa wa Olimpiki ambao nimesema nao hapo wamesema kwamba inawezekana ikiwa mashindano haya ambayo sasa yanaendelea yatakuwa yale ya kufuzu.
Michuano ya dunia ya mpira wa kikapu kwa wanaume inatimua vumbi Agosti tarehe 31 nchini China. Timu 32 zinazoshiriki zilifuzu katika michuano ndani ya mwaka miwili iliyopita na kupangwa katika makundi manane yenye timu nne. Timu mbili zitakazomaliza juu katika kila kundi zitasonga mbele kuingia raundi ya pili. Nigeria ilikuwa timu ya kwanza kufuzu, lakini huenda wasiweze kuenda kwa sababu timu haina fedha. Hata hivyo, hakuna matatizo yoyote kwa timu ya wanawake ya Nigeria ambao wametetea taji lao la Afrobasket kwa kuwachapa Senegal mjini Dakar. Hii ni mara ya pili Nigeria wanashinda taji hili mfululizo. Shirikisho la kandanda duniani FIFA limetoa orodha ya wachezaji 10 watakaowania tuzo ya Puskás. Tuzo hii ni ya goli nzuri zaidi kufungwa msimu uliopita. Miongoni mwa waliotajwa ni pamoja na Ajara Nchout wa Cameroon katika goli alilofunga dhidi ya New Zealand kwenye kombe la dunia la wanawake. Anaungana na wachezaji wengine kama vile Zlatan Ibrahimovic na Lionel Messi. Mshindi atatangazwa Septemba tarehe 23 kwenye sherehe za tuzo za FIFA mjini Milan.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana. Naam, sasa tuangalie mambo ya teknolojia. Kifaa cha kuweka kwenye masikio kimeanza kufanyiwa majaribio na wanawake walio katika hatua za mwanzo za uchungu wa uzazi. Hii itakuwa mbinu itakayosaidia kupunguza uchungu wakati wanapoelekea kujifungua. Hospitali ya Chuo Kikuu cha Cardiff, Wales ni moja kati ya hospitali zinazofanya majaribio hayo hapa Uingereza. Kina mama wanaojifungua kwa mara ya kwanza watapewa huduma hiyo, sio kama dawa mbadala, bali tiba mbadala ya kutuliza uchungu. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
I'm sort of submerged within a herd of buffaloes.
Hannah Lee anataraji kuwa mzazi kwa mara ya kwanza, na atakapoelekea katika hospitali ya chuo kikuu cha Cardiff kujifungua, atapewa kifaa hiki aweke kwenye masikio yake.
And there's one right there.
Lengo hapa ni nini? Kupata utulivu wakati wa kujifungua, hasa wakati anapoanza kusikia uchungu wa uzazi.
Even if
Hata kama inasaidia wakati wa awali na ukaamua, hapana, nataka nihisi huu uchungu au nijishughulishe na jambo jingine, nadhani hilo ni sawa. Lakini kama inasaidia kwa hizo dakika 20 au saa moja, ni hatua nzuri sana.
Kwa hiyo huwa inasaidia vipi? Unajikuta katika dunia nyingine kabisa, lakini sidhani kama ningekuwa nahisi uchungu kama hali ingekuwa tofauti pengine.
I'm not sure that it's...
Sifikiri kama ni sawa wakati wa hali kama hizo, lakini kifaa kitasaidia sana wanawake walio katika hatua za mwanzo za uchungu.
Place your hand on your tummy, just below your belly button.
Kwa teknolojia hii kutumika kwa matibabu mengine katika siku zijazo.
We've talked a little bit about
Tumezungumza kuhusu kutumika katika suala la msongo wa mawazo, mfadhaiko baada ya kujifungua, uchungu wa ghafla, na pia katika upasuaji ambapo mtu anahitajika kujishughulisha asihisi uchungu.
that distraction is needed.
Kufikia sasa kumekuwa na maoni tofauti kuhusu kifaa hiki, lakini kwa Hana na kina mama wengine, jambo lolote litakalowashughulisha wahisi uchungu ni hatua ya kuridhisha. Humphrey Mgonja, BBC.
Naam, umewahi kuwaza kupika kwa saa 75 mfululizo? Hiyo ni kama siku tatu. Mpishi mmoja mjini Mombasa, Maliha Mohamed, nchini Kenya, amepika kwa muda huo akisaka kuvunja rekodi ya dunia ya kupika kwa muda mrefu, rekodi ya Guinness. Alianza kupika siku ya Alhamis wiki iliyopita na kumaliza siku ya Jumapili, na amepika mapochopocho ya kila aina kuanzia misosi ya Kiswahili kama unaona hapo hadi ile misosi ya Kizungu. Na chakula chote hicho kilichopikwa katika muda huo kilipewa watu ambao hawana chakula, na vile vile ametaka kuvunja hiyo rekodi. Alikuwa akipumzika kwa nusu saa tu katika kila saa 12 ambazo anapika. Anasema baada ya kumaliza hiyo anasikia miguu inamuuma sana na hata usingizi anauhisi kwa kasi kabisa ukiwa unamjia. Lakini amevunja rekodi hiyo ya dunia. Guinness ambayo inathibitisha hiyo imesema inasubiri kupata ushahidi ili iweze kuithibitisha na kuvunja rekodi, kwa sababu rekodi iliyowekwa zamani ilikuwa upishi kwa muda wa saa 65, 68. Yeye amepiga saa 75 kupika vitumbua, mandazi, ugali na mazagazaga, na nifanya nasikia njaa hivi sasa. Amevunja mpaka rekodi yangu ya dakika 3 ya kupika chai. Tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Ujumbe uko wapi? Huo unaingia hapo kutoka Nairobi. Nani huyu? Daud Soso unasema pole kwa kukosa usingizi, lakini hongera kwa kazi nzuri, Mungu akubariki. Dizu Mzimba naye anasema kina dada wa siku hizi mwambie nichemshie sausage, atakuuliza huwa zinachemshwa. Dizu. Na Mwakioma unasema mwanamke shupavu kweli hadi amevunja rekodi ya dunia, anasema nimemkubali sana. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya Beryl Mwambani ambaye amejificha, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsika.